Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Katika ziara ambayo anaifanya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda, na sasa yupo mkoani Kigoma na yuko katika eneo la Kibondo, na hapa amekutana na mama mmoja ambaye amefika na ametambulika kwa jina la Fatuma Kitete ambaye ni mkazi wa Tabora, na unaambiwa amesafiri kutoka Tabora mpaka Kigoma ili afike tu kwenye ziara ya mwenezi Makonda, na lengo likiwa ni kuomba msaada kutokana na yeye kutapeliwa milioni 23 ambazo aliwakopesha watumishi wa serikali.
Kwa jina naitwa Fatuma Matema, natokea Tabora. Mimi nimetapeliwa na wafanyakazi wa serikali, mtendaji na nesi wa Kitete. Mkuu wa mkoa anajua, RSPC anajua na DMR anajua. Nimetapeliwa milioni 23 na 400,000, ambayo milioni 10 nadaiwa na mkazi mdada mmoja wa Kigoma ambaye ananitishia hadi maisha yangu milioni 10, ambayo nikopo nimechukua kwa ajili ya biashara.
Wamekutapelije?
Ni watu ambao tunafahamiana nao. Waliniambia wanaenda kuvunja kikoba ni wazime hizo hela watanirudishia baada ya masaa tarehe 18 mwezi wa 12. Baada ya hapo akaniambia hizo hela zimezama kwenye kikundi na kina kundi kinajulikana ni cha manesi na watendaji. Naomba Makonda unisaidie. Nimetokea Tabora.
Aya, pole.
Asante.
Koni Tabora.
Tabora ya RPC anajua, mkuu wa mkoa anajua na mganga mkuu.
Sawa, wanajua wamechukua hatua gani?
Nikienda ananiambia tusubiri, unajua hizo hela wametapeli, wamesema sijui mali hawana, yani sielewi. Wakaniambia sijui wataanza kunipa mwezi huu, kuna hela wataanza kunipa sijui milioni 2, lakini mimi pia nadaiwa, nina watoto.
Na hawajakupa hiyo milioni 2?
Bado sijapewa.
Haya. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabora, ila sasa hivi nakaa kama nimekuja tu niliposikia mkutano upo huko, nilikuwa nimeenda kama pale nilikosa nafasi. Tinda nilikosa nafasi. Ndio jana nikaambiwa upo unakuja Kibondo, ndo nikaja huko.
Haya, pole. Sasa fanya kitu moja tu. Wewe humu kwenye gari zetu, tafuta gari upande, wasaidizi wangu mtafuteni RPC na mkuu wa mkoa wa Tabora tupate majibu ya hela yake.
Haya, asante.
Waona wasaidizi kwenye gari zetu humo apate nafasi tutafute majibu, si ndio? Sasa yuko wapi?